Kuna vita nyingi sana kwenye tarehe 19. Vita ya kwanza ushaizungumza ya Ateba na Bacca. Lakini vita ya pili imeambiwa pale katikati pale kuna 17 moja itakuwa Kunyamani, Debora Fernandez Mavambo.
Shehe, usiende mbali.
Alafu nisende mbali kwa chama au?
Kazi na umri shekhe. Njoo tarehe 19.
Kaka, mpira sio watu wazima.
Nimesema kazi na umri.
Mpira sio
Kwani mimi nimesemaje shekhe? Wewe si unataka kuja kuona dabi inachezwa? Si unataka kuja kuona burudani? Kazi na umri, njoo tarehe 19, kachukua tiketi yako tu 5,000. Mzunguko unakuja kupata burudani shekhe.
anawajua yule.
Unakuja kuiona mechi hiyo. Wallahi nakuapia. Dakika ya 70. Dakika ya 70 kuna wachezaji wanamuomba mwalimu wao atoke na kwa machela.
Hii Simba mpya sana itakuwa sija kuiona hii Simba hii itakuwa kweli.
Brother, I serious, waambie wana Simba tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakati tiketi tu. Hatuna sababu ya kuma meno.
Kisugu.
Baba ni mzuri ni yule ambaye anatoa mafundisho yaliyokuasilia kwa mtoto wake wa kiume au mtoto wake wa kike, akijua kama yeye baba hana sababu ya kuzunguka zunguka na kuma maneno.
Natamani usongee kwenye hiyo tempa ya Haji Manara. Nataka uongee kwenye tempa ya kawaida tu.
Yani mimi niko shosho, Kiingereza unasemaje?
Niko social, niko normal tu. Niko normal, nimerelax, nimejiacha.
Wewe mzee paniki. Mimi tarehe 19 shekhe naona mbali. Haiwezekani wanaume tutembee na tasbihi hapa tumtaje Mungu zaidi ya mara 1000 alafu tufe.
Mimi huwa nakujua kitu gani kikiwa kimebadilika. Ile eneo hapa panawaka moto hapa. Najua leo Kisugu moto ushapatikana mkubwa. Kwenye normal kabisa, kwenye njia rahisi kabisa. Kuna dhana inazungumzwa hapa kwenye eneo si la kisiasa, la kijamii, la kitamaduni, la kimichezo. Hii dabi Simba siposhinda, thamani ya dabi itakuwa imekwisha nchi. Lakini kuna unaongea zifu kama Yanga wapo, yani duniani kuja kutoka kitu kinachoitwa Yanga.
Ni kitu ambacho hakiwezi kutokea katika dunia, hususan katika system of football. Yanga miaka 80 ilikuwa inaitwa 44. Wewe wakati huo kazi yako ya uandishi bado.
Inawezekana natembea mzee bado.
Yanga alipigwa zaidi ya mara 7 hiyo. Alafu akawa anaitwa 44. Wakati huo kuna zile gari zilizotoka South Africa zinaitwa 44, amechorwa mnyama nyuma amekaa hivi. Dabi ilikufa
Yanga alifungwa mara ngapi na Simba? Mara 4.
zaidi ya mara 6. Alafu akawa anapigwa nne.
Mimi nimegugo.
Wewe hujui kwamba Yanga anaitwa 44?
Mimi nimegugo.
Ngoja. Yanga unajua, unakumbuka kwamba aliitwa 44?
Ni kweli sikumbuki.
Nenda unajua shida, nendeni mkasome historia.
Kweli tusome mzee wangu.
Yanga aliitwa 44, alikuwa anapigwa 4-4 tu. Kila akija 4, kila akija 4, kila akija 4.
Dabi kufa.
Dabi haiwezi kufa.
Haipata thamani yake.
Na hiyo dhana ni dhana dhaifu.
Inaonekana mchezo utakuwa wa kisiasa kidogo.
Hakuna kuona kwamba namna ambavyo Simba anakwenda kupoteza, hakuna namna ya kupoteza huu mchezo. Hakuna sababu ya kupoteza huu mchezo. Kwetu sasa hivi maendeleo yashapatikana.
Simba.
Maduka yale, magenge yale yameshafumuliwa, barabara tayari gari zinapita.
Hicho ndio kumebakisha kwamba hakuna supermarket siku hizi.
Yaani nimesema Mkugilo sasa hivi maendeleo yamepatikana, barabara zipo. Moja maendeleo kupatikana, waliondoa maduka pamoja na magenge yake pamoja na supermarket.
Kwa watu wamejenga barabara sasa hivi. Kuna
Watu wamejenga barabara, maisha yanafanyaje?
ni maji yanapatikana sasa hivi, sio? Kwamba ila kuna siku mbaya itakukuta ndugu yangu kwamba mmeondoa kabisa vioksi, Tigo Pesa, wakala Mkugiro kijijini kwenu huko.
Mkugilo hiyo.
Mmeweka barabara.
Maana Mkugilo sasa hivi iko safi. Hakuna duka, hakuna genge, hakuna super nini, market.
Wala vibanda vya wakala hakuna.
Waambie wana Simba waje tarehe 19. Wasio Mkugilo lakini waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Vioksi hakuna sasa hivi kule Mkugiro, si ndio? Usicheke, mimi naongea vitu vya nchi hapa. Hakuna maendeleo kule, mmeondoa maendeleo yote, si ndio? Uoga bwana wa Kisugu bwana. Naogopa.
Kikubwa niwaombe sana wana Simba.
Waombea wana Simba bwana.
Tuchukue tiketi. Tiketi ni bei ambazo mimi nafikiri imekuwa reasonable. Na muda ambao management ya Simba wametangaza tiketi zinapatikana ni muda mwafaka sana. Leo nakaribia siku ya 3 au ya 4. Na taarifa nilikuwa nao VIP zimeshafanyaje? Sold out. Sasa hivi watu wanakimbiza VIP B. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wafanye jitihada wachukue tiketi waje katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na waje na kauli moja tu. Kauli mbiu yetu ya ubaya ubwela, tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya mtani.
Mechi ya Kiswahili.
Tunaicheza Kiswahili Swahili.
Na nikwambie tu siri moja. Semaji la Kafu Ahmed Ally alikuwa anasema hasi hawashtuki. Tarehe 19 ndo tutawashtua.
Iko sawa? Lakini wakati wanashtuka washaumia.
Ndo mshtuko wenyewe huo, ndo Ahmed Ally anasema kwamba hawaponi.
Washaumia. Na sisi tumezamilia ubaya.
Kabisa. Huu sasa hivi ni ubaya level kabisa, mbaya kabisa.
Yawezekana ile operation ikarudi, safisha jiji, ondoa mabango.
Kweli. Mtaileta hiyo operation makusudi kwamba jiji liwe safi.
Nitafute tarehe 20.
Utakuwa unaweza kuongea. Uchelewe kuna sauti imekauka na kujua uzuri kabisa kwamba unaambia wanaisike sauti imekauka ndugu yangu.
Oh, Simba ye, Simba hiyo, oh, taifa kubwa, Simba hiyo. Hapo mtu kashachukua 5. Alafu tunauliza kwenye kitabu kule kuna deni. Majibu watoe wao, alafu tuambie tukutane mechi ya marudiano.
Yaani mnataka kumpigia mtu 5 kumbe juu 19. Hii siri natoa. Wewe wananchi jiandaeni. Kuna 5 huku mnaambiwa na Kisugu. 5.
Hey! Hiyo wakati huo mtu kashachukua 5 alafu anaulizwa kwenye kitabu huko kuna deni.
5. Riba itakuwa kuna riba. Sio kama leo na riba. Dunia sasa hivi ni madeni na riba, sio madeni madogo madogo. 5 mimi sizioni.
Wao watatoa majibu.
Mimi 5 sizioni Kisugu bwana.
Kwani upendi? Mbona unakunja kunja sura kama sura yako na nani?
No. 5 nyingi mzee wangu.
Kwani wewe chapati 5 uli?
Kirahisi kabisa.
Ah, basi tulia.
5 zipo. Bwana mashabiki wanawake hebu waambie leo tunataka mashabiki wa mama waje ongezeke pale. Yaani Simba mje Simba na Yanga na mashabiki wa dada wengi. Wape nafasi kipekee kuwahimiza na wao waongezeke dada 19 pale, maua yawe mengi.
Akubwa, mimi naamini kwamba kila Mtanzania ana haki ya kuipenda timu yake ambayo anaipenda. Na kuja mpirani ni passion ambayo kila mwanadamu ameumbiwa na Mwenyezi Mungu. Hususan sisi wana Simba 100% tuna passion ya kwenda kuangalia football pindi timu yetu inapokwenda kufanyaje? Kucheza. Mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, sina sababu ya kutumia nguvu nyingi, sina sababu ya kutumia ushawishi mkubwa, kwa sababu najua maumbile yao namna ambavyo Mungu alivyoumba. Mashabiki wa Simba wana passion kuja kuiangalia timu yao pindi wafanyaje inapocheza. Na ndio maana sina mashaka, sina wasiwasi. Mashabiki wa Simba kwa kutumia passion waliokuja nao, kuwa nayo, wanakwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Mechi yetu shekhe.
Ngapi uliniambia goli?
Nimesema tu kakala kakala, mechi imekwisha, tunauliza kuna deni.
5 mmeclear hapo. Bwana Mikoi, maliza kwa dua tuondoke. Leo umenipigia dua, nimetaka leo nipate vyombo. Nikiwa nimeshamaliza kuamka asubuhi pale nataka nitoke nyumbani nitembee na dua gani au nini ambacho tunafundishwa kwenye maandiko matakatifu ya Kiislamu.
Kwenye maandiko katika dua aya mbili nilizozitaja kulikuwa na kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii aya zinatakiwa zitumike kwa mara mbili. Kul a'udhu birabbin nas kwa ajili ya usiku, kul a'udhu birabbil falaq kwa ajili ya asubuhi. Kwa hiyo ukiamka asubuhi piga kul a'udhu birabbil falaq. Ukipiga kul a'udhu birabbil falaq mara 7, tia nia yako, basi maliza na alam tara kaifa fa'ala rabbuka. Ukimaliza hiyo tia nia yako, muombe Mwenyezi Mungu, basi mambo yako yanakwenda vizuri.
Jioni usiku kabla sijalala, ili watu wabaya hawatanigusa.
Piga kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Hey, Mungu ameshasema huwa min sharri wasiwasi al-khannas.
Wangu fundi, unajua natamani ubongo wako kufika kwenye masuala ya dini na haya mambo ya mpira sikutamani. Kwenye mambo ya Mungu no.
Kwa sababu mimi Simba, si ndio? Ndio.
Wakati mwingine unapaka sana mafuta. Kwa hiyo nakuacha. Lakini hapo kwenye mambo ya Mungu
Yaani kupaka mafuta kuambia wana Simba waje tarehe 19 timu yao inashinda na paka mafuta.
5 umetaja kabisa 5 goli 5 ndugu yangu 5.
Kwani hatujawahi kuwapiga?
Miaka mingapi imepita?
Zaidi ya miaka 3 4 sisi tunawapiga hawa.
Kiso 5 kama radi tu ile.
Mwaka juzi tu chupu chupu Mungu ndo anawake katetea walikula 4.
FA kule.
Ah, kumbe unajua 4 kwenda 5 imebaki ngapi?
1.
Tukutane tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndo na hapo mimi ndo sikukubali. Ukifika kwenye mambo ya ibada kidogo, nataka nitafute Ijumaa niwe nakuja kupata vyombo kidogo. Lakini sasa wewe umekuwa ndani ya kanzu ukiwa hivi, sitaipata logic kwa sababu sasa hivi tukupate kanzu yako.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikilize sana nini mtu anaongea, usimwangalie sana nini mtu anafanya.
Kanzu Sasa lakini
Yawezekana unaweza kumuona mtu akawa amevaa yuko nadhifu, amevaa vizuri, msafi, anapendeza, lakini maneno yake akakosa kuwa na busara na hekima ambayo wewe hakukufundisha. Lakini ukamkuta mtu amevaa mavazi ambayo wewe hakuingii sawa sawa, lakini akawa na mambo mazuri ya kufanyaje, ya kukufundisha.
kama leo hapo umetapika sana nondo. Lakini sasa sisi haiwezekani kama mimi nipo kwenye ibada afu naona mapaja tu. Saa nyingine kile ninachokisia inaweza karuka. Lakini mtu akiwa kwenye mavazi nadhifu kama ni mdada, una urahisi wewe pia kuwa na utulivu. Sasa wewe kwa sababu itaonekana mtu wa Simba, nataka uonekane shekhe.
Nisikilize maneno yangu.
Unanisumbua kichwa. Nataka uvae kanzu.
Nisikilize maneno yangu.
Haya sana kusikiza maneno yako.
Maneno nitakayoongea ndio ya bebe.
Sio kanzu ulovaa.
Yawezekana mimi nikavaa kanzu lakini nikawa sina maneno sahihi ya kukueleza kipi bora zaidi.
Bora usiwe na kanzu.
Wewe njoo ufuate maneno yangu, sio kuangalia itikadi yangu ya Simba.
Tupate Ijumaa.
Itikadi wa Simba anabaki pale pale, tarehe 19 mnyama anakwenda kufanya mambo yake.
Umri unaenda una mimi pia kwa sababu nakaribia kwenda kwenye daraja la maisha lingine. Nataka Ijumaa na Jumapili nizichukue kama ajenda za kusaidia mimi kupeleka elimu.
Basi inshallah mimi nitakupa dini zote kwa sababu zipo hapa. Kwa sababu kila mmoja
Na upande upi umo?
lazima usome ujue. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaizungumza katika kuli ayuhal kafirun, mwisho anamalizia maneno anasema lakum dinukum waliya dini, kwamba wewe una dini yako na wewe una dini yako. Kwa hiyo kufahamu ni jambo jema ili usiweze kupotea.
Kumbe.
Biblia ni mkusanyiko wa vitabu vinne. Limegawanyika kwenye misingi miwili. Imegawanyika katika misingi ya Agano Jipya, limegawanyika katika misingi ya Agano la Kale.
Haupotei kitu kaka hapa. Maki vitu vinaenda kwa jamii.
Agano la Kale, Mungu anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, na neno alikuwako kwa Mungu, na neno alifanyika kwa Mungu. Ukija kwenye Agano Jipya unakutana na Heche anasema hiki ni kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa nani pale? Ndio unapata mtiririko. Huyu alimzaa huyu, huyu alimzaa. Wewe njoo shekhe uchukue vyombo.
Tuseme inshallah.
Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na maisha marefu.
Tarehe 19 ni mechi ya Kiswahili, tunamaliza ile jambo.
Na tunacheza Kiswahili Swahili vile vile.
Wakiruka, wakitambaa, wakiruka kichochora,
Tunaruka nao. Tunatambaa nao. Tunaruka nao vile vile.
wakimwaga chumvi.
Tunamwaga chumvi ya mawe.